Na sisi. Sasa unapotia dhamma ta ikawa wewe ndio unayeneemesha sirata alladhina an'amtu, dhamma ya ta inamaanisha msomaji ndio anayeneemesha, ambapo ni tofauti kabisa na ni maana ambayo ni kinyume hata na aqida. Kwa hiyo kutia dhamma ta ya an'amta ni kosa kubwa. Qala wadhalika mufsidun lis-salah, kosa hilo linaharibu sala, sababu wewe ndio wajifanya sasa ni Allah unayeneemesha watu. Kwa kosa hilo linaharibu sala, sala inakuwa ni batila, imebatilika kabisa. Hufai kuwa imamu wala maamuma pia hufai kuwa maamuma, ukasome kwanza. Mtu kama hajasoma atakiwa asome, na ni lazima kusoma Qur'ani, mtu ajue kusoma Qur'ani kama ilivyoandikwa, kama ilivyoteremshwa, asiswali na huku hajui. Naam, kama amesilimu jana juzi hajajua kusoma, naam, ataswali hivyo hivyo, alete adhkar katika Fatiha, alete adhkari ya kirukuu. Lakini kama mtu ni Muislamu, wewe umezaliwa Muislamu, wewe huna udhuru wowote, ni lazima usome sawa sawa na usali sawa sawa. Kwa hiyo watu wengi, Waislamu wengi wanaingia misikitini na hawajasoma vizuri, wanasoma kimakosa makosa, wanasoma kama wanavyotaka wao au kama wanavyojua wao, hasa hasa wale wanaoinua sauti zao wakati wa Fatiha, suratul Fatiha au sura nyingine, utasikia makosa yanayosomwa kwa baadhi ya maamuma. Utasikia tu akiinua sauti utasikia jinsi anavyosoma makosa katika suratul Fatiha. Kwa ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa apatilize haraka haraka, asome, ajue Qur'ani inavyosomwa, hususan suratul Fatiha, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za sala. Ikiharibika suratul Fatiha, mtu ikiwa anaikosea, sala yake inakuwa ni batila, kwa sababu ni nguzo. Ama sura nyingine zile hata ukisoma kwa makosa sala ni sahiha, lakini suratul Fatiha unapoikosea sala hiyo nzima inakuwa ni batila, haikusihi. Kosa jingine la 35, farqa'atul asabi, kuliza vidole, na hii ni baada ya sala. Farqa'atul asabi, kuviliza vidole na kuvivunjavunja vidole. Qala wadhalika min makruhati salati almanhiyi anha, hilo ni katika makruhu za sala yenye kukatazwa. Amma alfarqa'a faqad rawa Ibn Abi Shayba biisnadin hasanin an Shu'ba mawla Ibn Abbas qala sallaytu ila jambi Ibn Abbas fafaqa'tu asabi'i falamma qadaytu as-salata qala la amma laka tafqa'u asabi'aka wa anta fi as-salah. Asema imepokewa Ibn Abi Shayba kwa isnadin hasan kutokana na Shu'ba maula Ibn Abbas, asema nilisali karibu na Ibn Abbas, fafaqa'tu asabi'i, ikawa naviliza vile vidole vyangu. Falamma qadaytu salata, nilipomaliza sala, qala la amma laka tafqa'u asabi'aka wa anta fi sala, wewe waliza vidole vyako na huko katika sala. وقد روي النهي عن الفرقع مرفوعا من حديث علي عند ابن ماجه لكنه ضعيف غير منجبر. Imepokewa pia makatazo hayo ya farqaa, kuviliza vile vidole, hadithi marfu katika hadithi ya Ali inda Ibn Majah, lakini hadithi hii ni dhaif, ghairu munjabir, si yenye kuungwa na hadithi nyingine. Idhan jambo hilo la kuvunja vunja vidole aidha ndani ya sala au baada ya kumaliza kusali, ni jambo lasikika sana kwa kina mama, lasikika sana wanaposwali, wakimaliza kuswali wanavunja vunja vidole vyao. Sasa wamewarithisha wale waume zao pia, wakija misikitini wakimaliza sala ile salamu alaykum warahmatullah, anaanza kuvunja vunja vidole, maanake kamsikia mke wake au alimuona mke wake akifanya hivyo, na yeye naye kwa mapenzi ya mke wake anafanya. La, la, sio hivyo bwana. Sala haina cha mapenzi ya mke wala mapenzi ya nani. Sala ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Kwa jambo hili iwe ndani ya sala iwe ni nje ya sala, baada ya kumaliza, Jambo ambalo halitakiwi. Kosa la 36, tashbiku al-asabi'i fi salati wa qablaha, kushikanisha vidole ndani ya sala na kabla ya sala. Tashbiku al-asabi'i fi salati wa qablaha, kushikanisha inaitwa hivyo Kiswahili, ile kutia vidole hivi ndani, vidole vya mkono wa kulia kutia ndani ya vidole wa kushoto, kushika hivi, ndio kushikanisha kama Kiswahili ni hivyo. Tashbiku al-asabi'i fi salati wa qablaha, hii kushikanisha vidole iwe ndani ya sala na pia nyuma ya sala ni kosa. Wa huwa min almakruhat, ni katika mambo yaliyo makruhu. Wa an Ka'b ibn Ujra qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idha tawalla ahadukum, akitawadha mmoja wenu, thumma kharaja amidan ila salah, kisha akatoka hali ya kukusudia kwenda kusali, fala yushabbikanna baina yadaihi, asishikanishe baina ya vidole vyake au mikono yake, fa innahu fi salah, kwani yeye yuko katika sala. Idha tawalla ahadukum thumma kharaja amidan ila salah, akitawadha mmoja wenu kisha akitoka hali ya kusudia kwenda kusali, fala yushabbikanna baina yadaihi, asishikanishe baina ya mikono yake, fa innahu fi salah, kwani yeye yuko ndani ya sala. Baada ya kutawadha anahesabika yeye yuko ndani ya sala, kwa hiyo asifanye hivyo kushikanisha vidole vya mikono yake. Alhadith rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa fi isnadihi ikhtilafun. Wa rawa ad-Darimi wal Hakim wa ghayruhuma an Abi Hurairah marfu'an idha tawalla ahadukum fi baiti, akitawadha mmoja wenu nyumbani kwake, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, akaja msikitini, kana fi salah, anakuwa ndani ya sala hatta yarji, mpaka arudi nyumbani. Anahesabika kwamba yuko ndani ya sala hatta yarji, mpaka arudi nyumbani kwake. Fala yaf'al hakadha washabbaka baina asabihi, tunasema asifanye hivi na akatia hiyo kushikanisha vidole vya mkono wa kulia akavitia katika mkono wa vidole vya mkono wa kushoto, asifanye hivi. Qala idha tawalla ahadukum fi baiti, akitawadha mmoja wenu nyumbani kwake, thumma ata almasjid, kisha akaja msikitini, kana fi sala, huyo anakuwa katika sala kuanzia nyumbani kwake. Baada ya kutawadha anahesabika yuko katika sala, ina maana anapata thawabu hatta yarji, mpaka arudi nyumbani kwake. Fala yaf'al hakadha, asifanye hivi. Washabbaka baina asabihi, Mtume akashikanisha baina ya vidole vyake kuonesha kwamba asifanye hivyo. Wa dhahiru isnadihi siha, dhahiri isnadi yake ni kwamba ni isnadi sahihi. Hiyo ni kabla baada ya kutawadha, kabla mtu hajasali. Kadhalika siku ya Ijumaa wakati wa khutba, baadhi ya watu wanafanya hivyo huku wakisikiliza khutba, ni makosa kwa sababu bado hajasali, anahesabika yuko katika sala. Ama baada ya sala, kumalizika sala, waweza ukashikanisha vidole hivyo, wala basa fi dhalik. Lakini kabla ya sala Mtume amekataza hili kwa sababu hii ni maq'adu shaitan. Shaitani ndiye anayefanya hivi, shaitani ndo anayefanya hivi hasa kwa ajili ya kuharibu tu ibada ya mtu baada ya kutawadha. Qala fi tashbiki ahadithu ukhra ya'dudu ba'daha ba'dha, katika jambo hili la tashbik kuna hadithi nyingine ambazo baadhi yake hutilia nguvu baadhi nyingine, kuonyesha kwamba ni jambo pamoja na kwamba hadithi nyingi ni dhaifu, lakini alahadithu dhaifa idha taaddadat, inakuwa ile hadithi inapata nguvu na kuwa hasan li ghairihi. Kwa hiyo katika hadithi, katika jambo la tashbik kuna hadithi nyingine ambazo ya'dudu ba'daha ba'dhan, baadhi yake hutilia nguvu nyingine. Kosa la 37, taqdimu imami lisalah wa huwa laysa biahli lidhalik wa fihim man huwa khairun minhu, kumtanguliza imamu kwa ajili ya kuswalisha watu na yeye si ahli wa hilo, na yeye hastahiki kuswalisha watu. Wa fihim man huwa khairun minhu, na katika watu hao kuna ambaye ni bora kuliko yeye. Kumtanguliza huyo ambaye si bora ni makosa.
Atangulizwe yule ambaye ni bora kuliko.